Ya, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, mimi naendelea vizuri, niko salama kabisa. Leo imekuwa ni Jumapili ya baraka kabisa ambayo Mungu ametupatia uzima, mimi pamoja na watoto wangu Jarini na Jordan. Leo asubuhi nilikuwa nimewahi, nikasema kwamba acha niwahi ibada ya asubuhi niende nikamwabudu Mungu kwa sababu leo ni siku ya baraka kabisa, siku ya Jumapili. So nikawa nimeacha watoto wangu mahali hivi, mahali ambapo wanaenda kuwaacha, nimewaacha nikawaambia tu nakimbia kanisani mara moja niweze kumwabudu Mungu alafu niweze kurudi. Sasa niliporudi nikasema angalau niweze kuandalia mapishi fulani hivi watoto wangu, mapishi ya Kitanzania angalau ili waweze kula wafurahie. Kama mnavyojua kwamba mimi sasa hivi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, na ninabarikiwa kwa kweli, ninabarikiwa na ninajisikia vizuri. Hata watoto wangu pia wanajisikia vizuri, wanabarikiwa kuwa na baba yao. Kwa hiyo nyinyi ambao mnaendelea kuniombea, endeleeni kutuombea mimi pamoja na watoto wangu, ili Mungu aweze kutuonekania. Lakini zaidi ya yote kwamba tunamwamini Mungu na tunajua Mungu atakwenda kutupigania katika yote ambayo tunapitia, na Mungu ni mwaminifu. Kameramani wangu unaweza kuzumu, ujaribu kuangalia mapishi hapa ni ya kawaida, lakini ni yako sawa. Kama unavyoona nimewaandalia kidogo hapa watoto wangu. Hapa ni mchele, kuna mchele hapa, unaweza kuzoom maybe hauonekani. Kuna mchele alafu nimeweza kuandalia maharagwe fulani hivi ambao nimechanganya na ile nazi ya kusagwa na nimechanganya na ile karanga Wakenya wanaita njugu, njugu ile ya kusagwa ili iweze kutengeneza mchanganyiko fulani wa supu nzito, ili watoto wangu wakila wajisikie vizuri na wabarikiwe na tunachokipata. Sisi by the way tunashukuru kwa Mungu kwa kipato chochote ambacho anatujalia mikononi mwetu, tunabarikiwa kabisa. Na majigambo ya kusema kwamba si nina pesa, si nina nini, hayo mi naona hayana maana. Kitu kikubwa ukiwa na uhai, uhai ndiyo baraka pekee ambayo Mungu akikupatia uhai unafaa kushukuru, kwa sababu ndani ya uhai utapata baraka zaidi. Leo hii ukiwa mgonjwa, hata ukiwa na pesa nyingi, ukiwa na nini, ni bure, lakini uhai ndo kila kitu. Kumbuka kuna watu hawana mikono, kuna watu hawana miguu, wanatamani kuwa navyo. So ukipewa uhai, mshukuru Mungu, kinachopatikana unabarikiwa. So ndio maana nikasema kwamba leo niweze kuandalia watoto wangu bonge la supu hapa wakiweza kula wabarikiwe na baba yao. Kwa hiyo ninashukuru Mungu awabariki sana, muwe na Jumapili njema. Nyinyi wote mnaoendelea kunisapoti, endeleeni kunisapoti na Mungu atawabariki. Ninaamini kwamba kwa maombi yenu nitafika mbali. Mbarikiwe sana, muwe na Jumapili njema. Bye bye.